Katika maisha yako unaweza ukaamini mambo ya kweli, pia unaweza ukaamini uongo. Kwa hiyo unapoamini ukweli kuna matokeo yake, na pia unapoamini uongo kuna matokeo yake. Kwa hiyo unapokuwa unaamini ukweli unapata matokeo ya kweli, na unapokuwa unaamini uongo unapata matokeo yasiyo ya kweli. Kwa hiyo faida za kuamini ukweli. Faida ya kwanza ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo mtu ambaye anaamini ukweli huwa anakuwa na uhakika katika yale mambo ambayo anayafanya. Kwa hiyo pale ambapo wewe unaamua ukweli, unaamua kuamini ukweli, basi unakuwa na uhakika katika yale mambo ambayo unayafanya. Na kitu ambacho kitasababisha uwe na uhakika, kitu kitachosababisha uwe na uhakika ni kwa sababu umepokea na unazo taarifa za ukweli, ama taarifa zilizo sahihi, ama taarifa zilizo na uhakika. Kwa hiyo kitu ambacho kina uhakika kinakuletea matokeo ya uhakika. Faida ya pili ni kufanikiwa katika jambo unalolifanya. Unajua, mtu yeyote yule ambaye ana taarifa za kweli katika jambo ambalo analifanya ni lazima tu atafanikiwa. Kwa mfano, mtu amefanya mtihani, amejibu majibu yaliyokuwa sahihi, amejibu majibu yaliyokuwa ya kweli, ni lazima tu atafaulu mtihani. Kitachosababisha afaulu mtihani ni kwa sababu alikuwa na taarifa za kweli. Kwa hiyo watu wengi sana wanashindwa kufanikiwa kwenye maisha yao ni kwa sababu wamekosa taarifa za kweli, lakini siku watakapoamua kuzitafuta taarifa za kweli, watakapozipata taarifa za kweli, basi watafanikiwa kwenye maisha yao. Kwa hiyo na wewe pia unaweza kufanikiwa kwenye maisha yako utakapokuwa na taarifa za kweli. Kwa hiyo zitafute taarifa za kweli. Faida ya tatu ni kuwa na amani. Kwa hiyo mtu ambaye ana taarifa za kweli huwa anakuwa na amani, huwa anakuwa yuko vizuri, ni mtu ambaye anakuwa hana mashaka, ni mtu ambaye anakuwa hana hofu, ni mtu ambaye anakuwa ni jasiri, kwa sababu ana uhakika na kile kitu ambacho anakifanya, kwa sababu taarifa zake ni sahihi, taarifa zake ni za uhakika. Na faida ya nne ni kuaminika na watu wengi. Kwa hiyo mtu ambaye anaamini kweli huwa anaaminika na watu wengi. Hawezi kuaminika na watu wote, lakini pia ana uwezo wa kuaminika na watu wengi. Kwa hiyo mtu ambaye ana uwezo wa kuaminika na watu wengi anaweza kufanikiwa sana katika maisha yake. Kumbuka kuwa ili uweze kufanikiwa katika maisha yako unahitaji ushirikiano na watu. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa kweli, wewe una taarifa za kweli, wewe unafanya vitu vilivyo vya kweli na uhakika, basi watu watakuwa tayari kufanya kazi na wewe, watakuwa tayari kushirikiana na wewe. Na faida ya tano na ya mwisho ni kufanikiwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo mtu ambaye ni wa kweli, mtu ambaye anaamini ukweli huwa anafanikiwa kwa muda mrefu, na watu wanakuwa tayari kumwacha na wako tayari kufanya naye biashara yoyote ile kwa sababu ya vile ambavyo yeye yupo. Kwa hiyo katika maisha yako jifunze na hakikisha unaamini ukweli.